Kwa uzoefu wangu, sijawahi kuona wala kusikia mtumiaji wa iPhone akisema anatamani kuona au kujua simu za Samsung Galaxy zina user interface ipi. Lakini kulingana na Samsung wameweza kutengeneza hii application au niseme website ambayo inaitwa Try Galaxy ili uweze kuona hizo interface. Kwa ukija ingia online, andika trygalaxy.com alafu enter. Kwa wale watumiaji wa iPhone inafaa utumie kwenye browser ya Safari. Ukiingia kwenye hii website kuna maelezo hapo, you are just two taps away. Tap the share icon at the bottom of your screen, scroll down and pop-up menu will you'll swipe down the pop-up menu till you see add to home screen and hit add. Okay, so basically unachosema ni kwamba uweze kushare hii home screen hapa kwenye hii button hapo chini, uweze kushare hii page and then i add kwenye home screen and then itanipa jina hilo Try Galaxy. Kwa ninachokifanya hapa na add bookmark ya hii website kwenye home screen yangu. Nikisha i add bookmark kwenye home screen yangu, naweza nikaifungua, kisha itanipa ile user interface ya Galaxy phones, simu za Samsung. Nitafungua hii, nikifungua na muonekano unakuja kama hivyo, nakwambia welcome to the other side, you're about to get a little taste of Samsung Galaxy without changing phones. Kwa na pata user interface ya Samsung Galaxy bila haja ya kubadilisha simu kutoka iPhone kwenda hizi simu za Samsung Galaxy. Nione hii user interface inakuwaje. Tamenya next and swipe in any direction, tap on icons and check out shortcuts to try some of the new features. Okay. Yeah, and that it is. Hii hapa ni user interface ya Samsung. Kwa hapa wanakuelekeza vitu vya kufanya, camera features and things you might be interested in, learn more about Galaxy, also try the user survey, got it. Okay. Oh, kiangalia hapa kuna Samsung Smart Switch application. Yani hii ndo ile user interface ya homepage ya Samsung, and nikiscroll hivi, wow, and notifications pia wanakuonyesha namna zinakuja, like unaona hiyo notification kitu inafanya, like Android messages and all. Hapa chini kuna messages, Google Messages, kwa naweza nikaifungua hivi inaleta kama okay, hizi sio message ambazo nimezituma of course. Hizi ni zile yani pre-filled messages wanakuonyesha mfano inakuwaje. Kwambia welcome to the other side, make yourself at home, it's your phone after all. Okay. And narudi namba nyingine hapo, nitaenda home. Sasa kaingia settings and settings zinaonekana hivyo. Wow, this is good. Ni kitu kizuri cha marketing Samsung wamefanya. Yeah, ingia accessibility. Oh, okay. Yeah, go vitu kama hivyo and nakwambia things you might be interested in Samsung Galaxy S23. I'm not sure hapa wanafanya nini. Oh, ni matangazo ya simu zao Samsung Galaxy S23. Yeah, wanaitangaza simu yao. Okay, tarudi. And Galaxy wearables, yani wanakuonyesha ile user interface yote. Unaweza ukafungua camera and the camera here hapo.
Hi, welcome to the Samsung Galaxy camera.
Okay, so kwenye kamera pia wanakuonyesha matangazo kuhusu kamera ya Samsung.
Today, I'm going to capture a special camping trip with my friends.
Hamna kingine ya siwezi nikapiga picha. Anyway, ukiingia kwenye phone, okay, this is good. Lessons, contacts, okay, inaweza ikiingia contacts. Yeah, so Samsung alichokifanya ni kujaribu kumwonyesha mtu tangazo la Samsung Galaxy ili kujaribu kushawishi watu wengi zaidi waweze kutumia simu zao, simu za Samsung namaanisha. It's a good deal, wamejaribu, wamefanya vizuri and yeah, ila sidhani, sijawahi kuona mtumiaji wa iPhone anaongelea kwamba anatamani kuona user interface ya Samsung iko vipi ili aijaribu kwenye simu yake. Kwa I don't know, sijui iko vipi. Na hii ni iPhone, hii sio Samsung. Hii user interface sije kuchanganya, hii ni iPhone sio Samsung. Hii ni user interface tu. Unaweza nikaifunga tu application kama hivyo, nikarudi kwenye user interface yangu ya kawaida kama ilivyo unavyoiona.